Wangapi wanajua maana ya jina Yesu? Ni nini maana yake?
What the name of the name?
Sijasema Emmanuel, nimesema Yesu.
What the meaning of the name Jesus?
Tofautisha jina Emmanuel na Yesu.
Differentiate between Emmanuel and Jesus.
Nini maana ya jina Yesu?
What is the meaning of the name Jesus?
Masi.
Masihi. Ehe, mwingine? Masihi ukimaanisha aliyetiwa mafuta, si ndio?
Messiah meaning the anointed one.
Ukitumia tu neno Masihi manake ni mtiwa mafuta.
Messiah means the anointed one.
Inategemeana sasa mafuta yake yalikuwa yametiwa yapi? Mafuta ya Yesu yalikuwa ni yapi? Ili kwa sababu ukisema ni mtiwa mafuta lazima utuambie what was the function of the oil of Jesus.
Now what if you say the anointed one?
Mafuta na Roho Mtakatifu sasa na Matendo 10:38.
Ni sawa, sikatai. Kazi ya mafuta ya jina Yesu ni nini? Ukisema Masihi, hata mimi ni Masihi eti. What was a specific? There are laws of oil. No oil without assignment.
Masihi ni mpaka mafuta.
What was the greatest assignment of Jesus Christ?
Ni
Ili ujue jina, maana ya jina Yesu ni nini, lazima ujue. Leo nataka nikupe siri. Thank you sir.
meaning of the anointing.
Neno Yesu ina maana ya mkombozi,
Kutoka wapi? Kuna kukombolewa kwenye mizimu, mapepo, uchawi, kukombolewa kwenye nini?
kukomboa watu kwenye dhambi.
Simple and clear. The oil that Jesus came with was a redemption of people from their sins.
Mafuta ya Yesu ilikuwa ni ukombozi wa watu.
Sasa nisikilize. Hivi unajua kwa nini Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako hakuna wokovu mpaka umekiri jina nani?
Why the Bible say
Kwa nini? Mafuta ya Yesu Kristo. Maana jina Yesu ni nini? Jesus Christ is a Messiah, yes. The dimension of his anointing was beyond every anointed man, because it's only Jesus' anointing can remove people's sin.
new?
So tunapoita jina Yesu tumeita mafuta yenye uwezo wa kuondoa dhambi ya ulimwengu.
So when you call name Jesus, because the name,
Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Maana ya jina lake Yesu ni nini? Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hichi ninachosema hapa maana yake jina, shetani anataka kuharibu hatima yako, anapindisha jina lako.
what I'm saying here is, if someone wants to destroy your destiny, it will only perfect your name.
Hata Yesu mwenyewe alipewa jina na Mungu linalofanana na hatima yake.
Even Jesus was given the name of God according to destiny.
Jina Yesu maana yake ni mpakwa mafuta aondoae dhambi ya ulimwengu.
The name of Jesus means the Messiah who removed the sins of the world.
Jina Yesu maana yake ni nini? Ni uwezo wa kufutwa kwa dhambi, ni uwezo wa kuondolewa, ni uwezo wa kuhesabiwa haki, ni uwezo wa kutakaswa, ni uwezo wa kuwa mtakatifu, ni uwezo wa kufunguliwa kwenye vifungo cha kwanza cha dhambi.
The name Jesus means the power to wipe out sin, the power to be counted righteous, the power to be sanctified, the power, the ability to be set free.
Anasema nawe utazaa mwana, na sisi hatutaki upishanishe jina lake na hatima yake.
Okay.
Utamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ili andiko linatufundisha kitu kikubwa ambacho Paulo aliwahi kufundisha.
This scripture is teaching us major thing that Paul once taught.
Anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, Warumi 10:9, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Because if you confess Jesus by your mouth and believe in your heart that God raised him from the dead, you'll be saved.
Kwa tafsiri nyingine, andiko hili linatuonyesha ya kwamba wokovu upo katika kumkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako.
In other words, the scripture is showing us salvation is in confessing Jesus by the mouth and believing in your heart.
That's salvation.
Hiyo ni wokovu.
There is no salvation without confessing Jesus Christ.
Hakuna wokovu bila kumkiri Yesu Kristo.
Confessing the name of Jesus.
Kukiri jina la Yesu.
Okay. Na unapokiri jina la Yesu maana yake ni nini?
When you confess the name of Jesus,
Unaomba msamaha wa dhambi.
you are asking for forgiveness of sins.
Msamaha wa dhambi.
Forgiveness of sins.
Tungekuwa na muda na Mungu anisaidie labda kesho, ningekuonyesha jina la Yesu na nguvu iliyo nyuma ya jina la Yesu.
If I had time, and may God help me tomorrow, I show you the name Jesus and the power behind the name of Jesus.
Kwa sababu kesho nitakuonyesha kila jina lina nguvu nyuma yake.
Tomorrow I show you every name has got power behind it.
Yaani hakuna jina ambalo liko idle idle tu.
There's no name which is idle.
Kuna watu unashindana nao huko mtaani hutaka uwashinde kwa sababu wana majina yenye nguvu nyuma yao.
Some people, you are fighting, you can't prevail against them because they have names which are bigger than your name.
Yesu, tafsiri ya haraka haraka, ni mchukua dhambi ya ulimwengu.
The meaning of Jesus, the one who takes the sins of the world.
Yaani nikwambie tu, mafuta aliyopakwa Yesu hapo kichwani yalikuwa yanatafsiri kufutwa kwa dhambi ya ulimwengu.
Let me tell you, the anointing of Jesus upon his head meant deletion of sins of the world.
Hata Yohana alipomwona mara ya kwanza akamwangalia namna hiyo akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu.
Even John said, behold, the Lamb of God that takes away sins of the world.
So when you mention the name Jesus Christ, kitu cha kwanza unachokiprovoke kwenye ulimwengu wa roho, unaprovoke kufutiwa kwa dhambi.
Unapotaja jina la Yesu, the first thing you provoke, you Provoke remission of sins, remission of iniquity, and sins.
Kufutiwa kwa makosa, kufutiwa kwa uovu. Yohana alimuona tu Yesu anatembea namna hii, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu.
John saw Jesus walking by. Behold, the Lamb of God who carries away sins of the world.
Mathayo anasema masharti ya mtoto utakayemzaa, usimpe jina jingine, utamuita Yesu.
Matthew saying, the condition of this child, don't give another name. You shall call him Jesus.
Maana yake yeye ndiye atakayechukua dhambi za wanadamu, atawaokoa watu na dhambi zao.
For he will take the sins of the world. He will save people from their sins.
Maana Biblia inasema hakuna jina tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Because the Bible says, there's no other name given to man to whom we are saved to soul, except the name of Jesus Christ.
Unapoita jina la Yesu, maana yake umeyaita mafuta yaliyo special zaidi ya mafuta mengine yote,
When you call name Jesus, means when you call Jesus, you call special anointing than all other anointing.
yenye uwezo namba moja ya kuondoa dhambi ya ulimwengu.
With ability one to remove the sins of the world.
If you have never confessed Jesus Christ, no matter how genuine you are, you are a sinner.
Kama hujawahi kumkiri Yesu, haijalishi wewe unabaki kuwa ni mdhambi.
Hiki alikifahamu mtu anaitwa Daudi kwenye Zaburi ile ya 25 mstari wa 11, uhusiano wa jina na kuondolewa kwa dhambi.
This is what David knew. Psalm 25.
Anasema Daudi, for your name's sake forgive me.
David says, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu.
He understand the mystery of redemption, the mystery of cleaning of sin is bind in a name.
Alielewa siri ya ukombozi, siri ya uondoko kwa dhambi ipo katika neno.
Anasema ni kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu.
He said, for the sake of your name, pardon my iniquity.
Ndio tunachokuja kufanyiwa kwenye Agano Jipya. Kwa jina la Yesu tunahesabiwa haki.
This is what happens. This is what happened in the New Testament.
Kwa jina la Yesu tunasamehewa.
By the name of Jesus, we are forgiven.
Kwa jina la Yesu tunaondolewa uovu wetu.
In the name of Jesus, our iniquity is taken away.
Okay, labda hiyo hujaelewa, nenda Zaburi ya 79 mstari wa 9.
Maybe that don't understand. Go to Psalm 79.
Ningekuwa na muda ningekuonyesha.
If I had time, I would have shown you.
Kuna aina ya toba. Kwa mfano hiyo tuliotoka, anasema ukiona una uovu mwingi husisha jina.
If you see you have a lot of iniquity, involve the name.
Rudisha andiko tulilotoka. Unajua kuna watu wengine hawajui kwa nini wanateseka na repetitive sin.
Let's go back to Psalm 25.
You have never cried for the name.
Some people don't know kwa nini wanateseka na dhambi zinazojirudia.
Anasema, e Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamee uovu wangu, maana ni mwingi.
Hujalia kwa ajili ya neno.
Kwenye Agano la Kale hakuwa na jina la kusema, lakini alikuwa na jina la Bwana. Kwenye Agano Jipya tuna jina, tumepewa jina wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ukiona una uovu mwingi, liko jina la Yesu. Mafuta maalum yanayoshukaga katikati ya aliyechafuka, asiyefaa, ambaye yeye mwenyewe akijinusa ananuka, anakimbilia jina la Yesu, anasafishwa. Kuna toba huwa inahusisha jina la Yesu. Hapa anasema I have carried a lot of iniquity, but for your name's sake clean me. Kai! Naongea na wewe uliye kwenye dhambi na uovu,
I'm talking to a person who's in sin and iniquity.
na yamkini uko hata ndani ya kanisa
And peradventure you are in the church.
unampenda Mungu, lakini kuna vitu vimekushika.
You love God.
Kuna mahali toba inahusisha jina,
You love God. There's a place where repentance involves name.
na ukishaelewa hichi kitu utashangaa anakuja anauondoa uovu wako mwingi uliotembea nao, unakamilishwa katika pendo la Kristo.
And after understanding this, you see, he comes and removes all your iniquity. You are perfected in the love of Christ.
Angalia ile sura ya 79 mstari wa 9.
See chapter 79 and verse 9.
E Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe, utughofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Help us, O God of our salvation, for the glory of thy name.
God of our salvation, of our salvation, of our salvation.
Salvation. Mungu wa wokovu wetu.
We are not out of your salvation. You are our salvation.
Hatuko nje ya wokovu wako. Wewe ni wokovu wetu.
Help us.
For the glory of thy name.
Kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
And deliver us.
And deliver us.
And purge away our sins for thy name's sake.
Yatupe mbali maovu yetu kwa ajili ya jina lako. Nataka nikuonyeshe, ningekuwa kesho Mungu anisaidie kidogo nikuonyeshe uhusiano wa jina. Unapotaja jina la Yesu unamaanisha nini? Kwanza unatakiwa ujue ya kwamba unataja mafuta ambayo
You have to know, when you mention the name of Jesus, you are mentioning anointing which the anointing which is a major mission
yana kazi kuu moja kubwa, kukutoa kwenye uovu wa aina yoyote, uwe mwingi, uwe mdogo, uwe umejaa furushi, uwe umejaaje, uwe ndio maana yeyote anayemkimbilia Yesu, hata kama amechafuka, kama ameshushwa kwenye chemba ya choo, akitoka atatoka msafi.
to take you out of any kind of iniquity. Be it small, be it big, be it what. Whoever goes to Jesus, when he comes out, he comes out clean.
Kuna kitu Daudi alikuwa ameelewa kuhusiana na jina,
David understood something about name.
na anasema kwa sababu ya uovu mwingi unioshe.
And he said, because of my iniquity, Sanctify me.
Unisafishe kwa ajili ya jina lako.
Wash me for the sake of thy name.
Mstari hii 77, 79 mstari wa 9 anarudia jina zaidi ya mara mbili.
Verse 9 Is repeating name more than two times.
Sio kama unaona. Anasema, Mungu wa wokovu wetu, utusaidie.
Say, oh God of salvation, help us.
Wewe ni Mungu wa wokovu wa kwetu, sio wa kwao.
You are God of salvation of us.
Sio kwamba tupo ndani nje ya wokovu. We are in that salvation.
We are not outside, but we are in salvation.
Utuokoe, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Save us. Deliver us for the name, for the glory of the name.
Utuokoe, utughofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Deliver us and purge away our sins for the name's sake.
In any repetition there is something to emphasize.
Kwenye kila marudio kuna kitu cha kusisitiza.
Nilikuwa nakuonyesha ili Mungu
I was showing you for God
hatima aliyoipanga juu ya Yesu itimie, alihakikisha jina lake linaendana na hatima yake.
for the destiny of Jesus to come to pass, he made sure that his name aligned with the destiny.
Sasa nisikilize, ili shetani akuzuie, atakachofanya atahakikisha ya kwamba amepishanisha jina lako na hatima yako.
For Satan to stop you, what you do, it'll make sure that it's making mismatch between your name and your destiny.
Ni kweli una miaka 59 lakini hufananii jina ambalo Mungu alitaka.
Truly, you are 59 years of age, but you are not like the name you are carrying.
Na hapa ndipo Yesu anaposema nitakurudishia miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu.
And that's what Jesus saying, I restore to you years eaten.
Yesu akawa unajiona ni kibibi, kumbe ndo mhubiri wa mataifa.
You might consider yourself a grandma, but you are the international preacher.
Ukipata ile frequency ya kimungu, nyaya zikaunganishwa inavyotakiwa, oh, watu wanasema yes, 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 yes.
And you are connected to divine frequencies. You are connected, and people say yes.
Umekaa ni mbabu, unasema huu ndio mwisho wangu.
Your grandparents say this is the end of me.
Kumbe oje system hazijaungana,
Not knowing the system, there's no alignment.
umepishanishwa bila wewe kujua.
You are being perverted without your knowledge.
Unasema evangelist, unamaanisha nini?
Say, evangelist, what do you mean?
Namaanisha hivi,
What I mean is,
Ibrahim alipishanishwa na ahadi kwa kupewa jina ambalo sio la kwake.
Abraham was also not aligned with the promise by giving a name not aligned.
Siku Mungu anataka itimie, ililazimisha arudishe jina kwenye mfumo.
The day God wanted to happen, God forced to restore the name to the system.
Sara alipishanishwa na ahadi ili ahadi itimie, ililazimisha jina libadilishwe.
Sarah also was misaligned. For the promise to come to pass, the name had to change.
Yakobo alipishanishwa na hatima yake ili hatima itimie, ililazimisha jina ligeuzwe.
Jacob also misaligned from the name. For destiny to come to pass, the name had to change.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao shetani ili apingane na hatima zao,
So there are many people who started to oppose their destinies.
alichokifanya shetani haraka ni nini?
What Satan did quickly is
Alihakikisha ya kwamba umepewa jina ambalo sio la kwako.
he made sure that you are given a name which is not yours.